Karibu katika episode ya 7 ya mfululizo wa videos zinazoonyesha namna ya kutumia mfumo wa HRHIS kwa ajili ya kumanage registry ya CHW. Katika episode iliyopita tuliona namna ambavyo training progress katika training institution inaweza kuwa added kwa CHW, na tukaona namna ambavyo principal wa chuo anaweza kufanya confirmation kuwa CHW amekamilisha mafunzo. Baada ya principal wa chuo kufanya confirmation kuwa CHW amekamilisha mafunzo, Wizara ya Afya watalazimika pia kufanya confirmation kama kweli CHW amekamilisha mafunzo. Katika episodi hii ya 7 nitakuonyesha namna ambavyo Wizara ya Afya wataweza kufanya confirmation kuwa CHW amekamilisha mafunzo katika chuo husika cha mafunzo. Sasa naomba tuingie katika mfumo ili tuone namna ambavyo Wizara ya Afya atafanya confirmation. Kwa nita log in kama user wa wizarani, Wizara ya Afya. Baada ya kuwa nime log in, nitaenda katika tab ya formalization process, kisha nitaenda katika tab ya training. Nikifika katika tab ya training, nita search, nitamsearch mwanafunzi au CHW Majaliwa. Nikishampata CHW wetu ambaye ni Majaliwa, nita click view. Baada ya kuwa nime click view, kuna hii button hapa imeandikwa add to completion certification from MOH. Kwanza mimi kama mtu wa wizarani ninaweza kuona fieldwork iko completed na classroom iko completed. Then na mimi nafanya confirmation kama wizara kwamba kweli huyu CHW amekamilisha mafunzo yake. Kwa swali ni kwamba did this CHW complete formal training, class and field? Nitasema yes kama ni kweli amekamilisha, na nitasema no kama hajakamilisha. Kwa mimi ninasema kwamba yes kwa maana ameshakamilisha. Then itahitajika kuweka jina la afisa wa Wizara ya Afya ambaye anayefanya approval ya hii completion. Baada ya hapo utaklik hii button ili kusave, na hapo ndipo utakuwa umefanya approval kwamba huyu CHW amekamilisha mafunzo. Na katika hatua hii huyu CHW anakuwa amekamilisha mafunzo yake, kwa maana kwamba mfumo una recognize huyu CHW kama amegraduate katika mafunzo yake, na sasa mkurugenzi wa halmashauri atakuwa na uwezo wa kumfanyia deployment huyu CHW ili aweze kuanza kazi, kwa sababu tayari ameshakamilisha mafunzo yake ya UCHW. Tukutane katika episode zinazofuata ili tutazame hatua zinazofuata namna ya kufanya deployment ya CHW katika mfumo. Asante sana.